Kiongozi mkuu wa mapinduzi, bali pia ni mwalimu na baba mwenye kipaji cha ukarimu.
Tanzania, nchi iliyojaliwa rasilimali nyingi katika kila eneo, milima ya kuvutia ukiwemo mlima mrefu kuliko yote Afrika, mapori tengefu, mbuga na hifadhi za wanyamapori, bila kusahau watu wake wakarimu na wachangamfu ambao wamepata bahati ya kuongozwa na viongozi wa juu waliojaa busara, akiwemo Mwalimu Julius Nyerere, baba wa taifa, rais wa kwanza wa Tanzania, ambaye makala hii inaangazia mchango wake katika sekta ya madini, rasilimali nyingine ambayo Tanzania imejaliwa kuwa nayo kwa wingi. Uchimbaji wa madini hapa nchini ulianza hata kabla ya uhuru mwaka 1961. Kampuni ya Williamson Diamond ilianza kuchimba madini ya almasi Mwadui, Shinyanga mwaka 1940. Baada ya uhuru wa Tanganyika na kisha Azimio la Arusha mwaka 1967, maeneo mengi ya kiuchumi zikiwemo shughuli za uchimbaji zikawekwa chini ya serikali, huku Mwalimu Julius Nyerere akisema ni vyema Watanzania wapate kwanza elimu na uzoefu wa kuchimba madini yao wenyewe, kwani madini hayo hayawezi kuoza. Miaka imepita, vizazi vimepita, hatimaye sasa Watanzania wamepata elimu hiyo ya uchimbaji wa madini na shughuli za uchimbaji zinaendelea kila kona ya nchi. Uchimbaji wa dhahabu katika migodi mbalimbali nchini ukiwemo ule wa Geita Gold Mine GGM unaifanya Tanzania kuwa nchi ya nne kwa kuzalisha dhahabu kwa wingi Afrika, nyuma ya Afrika Kusini, Ghana na Mali. Lakini utafiti unaoendelea kufanywa na watafiti wa ndani na nje ya nchi katika maeneo mbalimbali nchini ukiwemo ule katika mkoa wa Songwe eneo la Ngwala umebaini Tanzania ina madini adimu ambayo kwa sasa yana soko duniani kutokana na kutumika kutengeneza vitu mbalimbali ikiwemo sumaku zinazohitajika viwandani.
Ni kweli huwezi kuzungumza maendeleo ya sekta ya madini pasipo kutambua mchango mkubwa uliotolewa na muasisi wa taifa letu, baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye baada tu ya kupata uhuru mwaka 1961, kati ya sekta ambazo alizipa unyeti mkubwa sana ni pamoja na sekta hii ya madini, kwa maana ya kuhakikisha kwamba rasilimali hii inakuja kuwanufaisha Watanzania, na kama hatuko tayari ni afadhali tujipe muda mpaka tujijengee uwezo wa ndani ili iweze kuja kuwanufaisha Watanzania. Na kazi hii imefanyika kwa muda mrefu. Sambamba na hiyo, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pia ni muasisi wa taasisi nyingi za ndani ya Wizara ya Madini, ikiwemo taasisi ya jiolojia na utafiti wa madini ambayo ilianza tangu kipindi cha mkoloni, lakini kipindi chake pia aliwezesha kwa kiwango kikubwa, kwa sababu alitambua ya kwamba ni muhimu sana kupata taarifa za madini tulionayo, kwa maana kwa kufanya utafiti. Na kwa wakati huo wa enzi za Mwalimu pia GST walikuwa wana miundombinu na vifaa ambavyo kwa kweli kwa wakati ule vilikuwa vinajitosheleza na vinafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba mchango wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, hayati baba wa taifa, kwenye sekta ya madini ni mkubwa, na leo misingi aliyoiweka, miongozo aliyoitoa ndio ambayo inafanya sasa nchi yetu imeanza kunufaika na rasilimali hii. Kwa hiyo katika kuendelea kumwenzi baba wa taifa, sisi katika Wizara ya Madini pia tunafahamu mchango wake mkubwa ambao umetuwezesha mpaka hapa leo tulipofika nchi kuweza kuanza kuona matunda ya rasilimali hii ya madini ambayo sasa tumeshawajengea uwezo watu wetu kwa kiwango kikubwa, tofauti na miaka ya awali. Lakini vile teknolojia imekuwa, kwa ni muda mwafaka sasa wa kuendelea kuyaenzi yale ambayo baba wa taifa aliyatamani tokea katika taifa lake, na hasa sekta hii kuwa na mchango mkubwa katika maendeleo ya nchi ya Tanzania.
Mchango wa Mwalimu Julius Nyerere unaonekana dhahiri katika shirika la madini la taifa STAMICO, ambalo kuanzishwa kwake ni sehemu ya mawazo ya muasisi huyo wa taifa. STAMICO kwa sasa inazidi kukua, mashine za kisasa za uchorongaji, Unalifanya shirika hilo kuaminiwa kufanya kazi na makampuni makubwa yaliyowekeza katika uchimbaji wa madini nchini ikiwemo Geita Gold Mine GGM.
Kwenda chini kwa kilomita 915. Kwa maana hiyo line ya itakuwa ni 920.
Mkurugenzi mkuu wa STAMICO Dr. Venance Mwase anasema mafanikio ya shirika lake ni uthibitisho wa mchango wa Mwalimu Julius Nyerere, huku Rais wa awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan akisimama vyema katika misingi ya muasisi huyo.
Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere sasa hivi ni miaka 24, lakini ameacha vitu ambavyo au alama ambazo hazitafutika sasa kwenye hii sekta ya madini, ambayo aliwahi kusema kwamba hizi rasilimali zisubiri Watanzania wapate uelewa wa kuzichimba wenyewe ili wanufaike zaidi kutokana na rasilimali hizi. Na utaona ni muktadha huo mpaka kaunda hili shirika ambalo nasimamia mimi mwaka 1972, na namshukuru sana, mwaka jana tulisherehekea miaka 50 kwa mafanikio makubwa, na bado tunaendelea kumkumbuka. Tunachotekeleza ni ile dhana yake ya kujijengea uwezo wa Tanzania wazivune rasilimali hizi kwa manufaa yao. Na unachoona kinaendelea sasa hivi, utaona hata kwenye shirika la madini la taifa linaendeshwa na Watanzania. Tuna kampuni yetu Tanzu STAMIGOLD, ni mgodi mkubwa unaendeshwa na Watanzania, na sehemu zingine nyingi nyingi tu Watanzania ndo wanaendesha migodi miradi. Kwa hiyo utaona kabisa njozi ya Mwalimu Nyerere, njozi wa baba ya taifa tayari imetimilika sasa hivi. Na ndio maana nasema Mwalimu Nyerere legacy yake haitasahaulika, kwa sababu ile document iliyoanzisha shirika yeye ndo alisaini na shirika lipo mpaka sasa hivi. Shirika la umma hili, na ni uzoefu nchini duniani kote, ili uweze kushiriki vizuri kwenye uvunaji wa hizi rasilimali zisizojadidifu, rasilimali ambazo hazijirudii, ni lazima ujenge uwezo wa watu wako na wa kitaasisi ili kuzisimamia na kuzivuna. Ndio maana unaona kuna STAMICO na kwenye mafuta na gesi kuna TPDC. Kwa hiyo shirika la madini la taifa sasa hivi liko wapi? Wengi mmeona ndani ya muda mfupi kama miaka 3 shirika limejibadilisha kwa kiasi kikubwa sana. Sasa hivi ni shirika ambalo linatengeneza faida, ni shirika ambalo linapeleka gawio serikalini, ni shirika ambalo halina tena utegemezi wa OC serikalini, na shirika ambalo limeshajipambanua kuachana hata na mishahara ya umma. Ni shirika ambalo limeleta teknolojia kubwa ya uchorongaji. Tunavyoongea sasa hivi tuna miradi ya uchorongaji huku kwenye migodi mikubwa huku GGM ambayo inasimamiwa na Watanzania, kitu ambacho mwanzo hakikuwepo. Na ni shirika ambalo limeajiri Watanzania vijana wetu katika ngazi zote za elimu, limewaajiri na linatekeleza majukumu yake kwa ufanisi mkubwa. Ushahidi upo, mliona shirika hili mwaka huu tu lilipata tuzo ya Afrika inaitwa ACOYA, African Company of the Year Award mwezi wa 8. Lakini mwezi huo huo kule Arusha liliweza kuzoa tuzo 2 kutoka kwa rais, kutokana na namna ambavyo limejipambanua, linajiendesha kwa faida, linajiendesha kwa tija na linaleta manufaa makubwa kwa taifa. Lakini kitu ambacho tunakifanya ambacho ni cha kipekee kabisa ni namna ambavyo tunalea makundi maalum. Kama umetembelea banda letu pale, utakuta kuna wachimbaji viziwi, utakuta kuna vijana wenye ualbino, utakuta kuna akina mama na Samia. Wote tumewatoa kule chini, tumewapa elimu na wote sasa hivi vijana wale wenye usikivu hafifu wana mgodi wao wanachimba. Hawa wa albino tumewapa ubroka au wakala wa kusambaza ile mkaa wetu mbadala briquette, na akina mama na Samia pia tumewapa wakala. Yote hiyo ni katika kuhakikisha kwamba kunakuwa na maendeleo jumuishi, maendeleo yasiyomwacha mtu nyuma. Na hii ndio dhana ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye anataka manufaa kwa Watanzania wote bila kumwacha yeyote nyuma, na shirika ndio linatekeleza hiyo njozi yake kwa vitendo. Nishukuru sana Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde, ni waziri wetu mpya, Alivyoingia wizarani pale ndio amekuja na hii vision, na amekuta kuna vitu vinaendelea ambavyo vinatafsiri hiyo vision, lakini ilikuwa haijasemwa. Ukiona sasa kwenye uwekezaji kwenye sekta ya madini, kama uliona takwimu zimesomwa, mchango kwenye pato la taifa, mchango kwenye makusanyo, mchango kwenye kuingiza fedha za kigeni ni mkubwa sana. Lakini ameleta huu ubunifu mkubwa kwamba ili kuongeza tija, sasa tuende na hii Vision 2030. Vision 2030 maana yake nini? Madini maisha, madini ni utajiri. Na focus yake amepeleka kwenye kwenda kufanya utafiti zaidi. Tupate tafiti za nchi nzima. Ukishakuwa na zile taarifa, awe ni mchimbaji mdogo, awe ni mchimbaji wa kati, awe ni mchimbaji mkubwa, zile taarifa zenyewe ni mali, zile taarifa ni utajiri. Lakini ukifanya utafiti, utafuti tu madini, unatafuta maji, unatafuta mafuta, unatafuta gesi, unatafuta madini ambayo yanakuja kutengeneza mbolea kwa ajili ya kilimo. Hapo ndio ile dhana ya madini ni maisha ndio inapokuja. Lakini zile taarifa ukipata za madini, za mafuta, za gesi, pia huo ni utajiri. Wewe mwenyewe kuchimba au kuleta wawekezaji walete fedha wachimbe kwa maendeleo ya taifa. Kwa hiyo unaona tayari imeenda kugusa maeneo mawili makubwa ambayo ni ya msingi sana, na sisi kama Shirika la Madini la Taifa ambalo lilianzishwa kwa ajili ya kuongeza chachu ya mchango wa sekta hii kwa Watanzania, tumeishika hiyo vision yake na tutaitekeleza kwa vitendo kuhakikisha kwamba ifikapo 2030 kile ambacho tumekilenga tunakipata. Madini au sekta ya madini tunasema ni biashara ya kimataifa. Na umezungumzia serikali ya awamu ya sita, na inafahamika kwa vitendo, kwa kuona, kwa kusikia. Serikali ya awamu ya sita imejipambanua kufungua nchi, kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji, kuvutia mitaji ije nchini. Na imekuja wakati mwafaka ambapo dunia sasa hivi inatafuta madini ya kimkakati kwa ajili ya kitu kinachoitwa green energy transition, kubadilika kwa nishati kutoka kwenye nishati za mafuta kuja kwenye nishati safi ambayo inachagizwa na madini. Kwa hiyo kitendo cha serikali ya awamu ya sita kuweka mkazo kwenye kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji na kufungua nchi mitaji ingie, kimekuja kuongeza swala la uelewa, awareness kwenye upatikanaji wa haya madini ambayo ni ya kimkakati. Na kama ulivyosikia, hii Vision 2030 pia imeenda kugusa hapo hapo kwamba utafiti utafanyika wa kina ili kuona kwamba haya madini ya kimkakati yameendelea kubainika zaidi, ambayo kimsingi ni utajiri wa nchi. Na mpaka sasa hivi Dodoma yamebainika sana, kule Lindi Ruangwa yamebainika mengi, Singida, Songwe, kote. Lakini utafiti huu ulioletwa na hii Vision 2030 utaenda kuongeza ubainifu zaidi, na hivyo nchi kuendelea kuwa na rasilimali ambazo zinajulikana, ambapo ni utajiri kwa maendeleo ya nchi.
Mabadiliko chanya ya ukuaji wa STAMICO umelifanya shirika hilo kupewa tuzo ya shirika la umma lililofanya mabadiliko makubwa 2023. Uwepo wa mashine za kisasa zinazosimamiwa na wataalamu wa kizalendo kuanzia zile za uchorongaji wa kubaini aina na kiwango cha madini katika mwamba, lakini pia zile za kusafisha dhahabu hususan kwa wachimbaji wadogo. STAMICO imetimiza ndoto ya Mwalimu Julius Nyerere ya kutaka kuona Tanzania inajivunia kuwa na wataalamu wake katika sekta madini pasipo kutegemea kwa asilimia zote wataalamu wa nje.
Hakika Baba wa Taifa ameweka misingi mizuri, kwanza ya amani na upendo kati yetu sisi wa Tanzania, lakini katika kulinda rasilimali za nchi aliweka ulinzi mkubwa kuhakikisha kwamba madini yetu hayaporwi. Ndio maana uwekezaji kipindi kile kidogo haukuwa mkubwa sana. Lengo ilikuwa ni kujitathmini kwa namna gani tunaweza tukanufaika na haya madini. Kuanzia awamu ya pili, ya tatu, ya nne mpaka ya sita tumeona kwamba mwendelezo wa uchimbaji rasilimali umeendeshwa katika njia ya kitaalamu zaidi, ambapo nchi kama nchi inanufaika.
Tunaweza tukasema tunaipongeza sana serikali, wizara pamoja na shirika letu kwa kuweza kupata mitambo mipya na ya kisasa ambayo inajali wafanyakazi, usalama wa mfanyakazi, vile vile inaweza kupata product nzuri ambayo mteja kama client GGML anafurahia uwepo wa STAMICO.
Sababu tunamletea sampuli iliyo nzuri na yenye uhakika kwa ajili ya kupata majibu wanayohitaji kutoka huku chini.
Kabla ya shughuli yoyote ya madini haijafanyika, suala la utafiti ni muhimu ili kuhakikisha eneo ambalo linaenda kuchimbwa lina madini, lakini pia madini hayo yapo kwa kiasi gani. Shughuli hii inafanywa na Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini nchini. Hii ni taasisi kongwe iliyoanza tokea mwaka 1925, ikichipua zaidi wakati wa utawala wa Mwalimu Julius Nyerere, kisha ikaendelea kukua katika awamu zote ikiwemo hii ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Musa Daniel Budeba ni mtendaji mkuu wa GST, anasema mchango wa Mwalimu Nyerere kwa taasisi anayoiongoza na sekta ya madini kwa ujumla ni mkubwa.
Mimi ni mfano kwenye daraja la kwanza la Watanzania waliosoma hapa nchini. Sio kwamba wengine hawakusoma, tulisomeshwa kwenye teknolojia ya uchimbaji madini. Nilimaliza degree yangu ya kwanza kwenye uchimbaji wa madini Tanzania, basically uhandisi migodi, ambayo ni 2004. Ukiangalia katika kipindi chote alizungumza, ukipitia mbali literatures mbalimbali zinaonyesha alizungumza kwamba ni lazima tutunze maliasili zetu kama madini mpaka waje wajitambue Watanzania kuweza kuyachimba. Sasa hivi tuna generation ya Watanzania na sasa tumshukuru kwa sababu alitunza, tumejitambua na tumeanza kuanza kufanya kazi vizuri sana. Wako Watanzania wanafanya kazi hapa ndani ya nchi vizuri kabisa, nje ya nchi vizuri kabisa. Kwa hiyo baba wa taifa ana mchango mkubwa sana, alitunza mali asili yenyewe, tumeikuta. Sasa na sisi ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba generation ijayo inapata matokeo ya maendeleo na maono yake baba wa taifa, ili kuweza kuyaishi vizuri, kizazi kijacho kiweze kunufaika. Na ni kuhakikishie serikali ya awamu ya sita inafanya vizuri sana. Tunapata maelekezo ya Mheshimiwa Waziri, maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Tunataka kuona Watanzania wananufaika, na sisi data zetu, elimu yetu, tumeenda tunawafundisha wachimbaji wadogo sehemu mbalimbali. Kwa hiyo hiyo aliyosema tujitambue baba wa taifa, ndio hiyo hiyo elimu tuliyoipata, tunaanza kufundisha wachimbaji wadogo. Leo hii utaona kuna maongezeko ya leseni za uchimbaji kwa wachimbaji wadogo, yametoka wapi? Ukiangalia hiyo miaka ya nyuma kama ya 90, nilikuwa nasikiliza jana hapa alikuwa anazungumza mwenyekiti wa Gerema, akawa anasema walianza wachimbaji 30, sasa wanaongelea wako zaidi ya wachimbaji 100. Tafasiri yake ni nini? Ina maana watu wameanza kupata mwamko na elimu vizuri zaidi, wameanza kuingia kwenye shughuli za madini. Na hilo linatokana na maono ya baba wa taifa kwa kipindi kile. Na sisi tuko tayari kuwahudumia Watanzania kabisa bila hiana yoyote. Tutafanya kazi usiku na mchana. GST tuishi ndoto ya tuishi dira ya wizara ambayo ni Vision 2030, madini ni maisha na utajiri. Watanzania watafaidika na tafiti zetu. Nimezungumza kwenye kilimo, maji, lakini tutakwenda kwenye nishati, kuna mambo ya geothermal, joto ardhi, tutaweza kuweza kusaidia kuibua hizo sehemu ambazo zitakwenda kuongeza uzalishaji wa umeme. Lakini tumezungumza kwenye sehemu kama za schemes za umwagiliaji, Mheshimiwa Waziri amekuwa analiweka vizuri zaidi. Yote hayo tutakuwa tunayaweka pamoja, lakini bado ziko fursa za utalii. Wenzetu wa China wanafanya geotourism, na hii ni taasisi. Geotourism ni utalii wa kitalii, ni utalii wa jiolojia. Tunaibua hizo fursa, unaona. Kwa hiyo hii taasisi unaweza ukaona ni kwamba ni taasisi muhimu sana kwenye uchumi wa taifa letu, lakini hata sehemu zingine duniani. Na sasa mimi nimshukuru Rais kabisa, namshukuru Mheshimiwa Rais, ameendelea kutuwezesha na sisi hatutamwangusha, na pia hatutamwangusha Mheshimiwa Waziri. Tuko tayari kufanya kazi. Unaona wataalamu wangu wako busy na tunawakaribisha Watanzania wote kwenye banda letu. Mimi napatikana muda wote, wakati wowote, na maswali yoyote wanayohitaji sisi tutawaeleza.
Bali pia ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, si kama tu ni kiongozi mkuu wa mapinduzi, bali pia
Mgodi wa makaa ya mawe Kiwira. Hili ni shimo ambalo yanachimbwa makaa ya mawe. Magari makubwa yaani malori yanafika hapa kila kukicha kuchukua makaa ya mawe, kisha yanayapeleka katika kiwanda kwa ajili ya uchakataji hatua kwa hatua.
Hatua hizo za uchakataji ikiwemo ile ya maabara ya kupima ubora wa mkaa kwa kuangalia wingi na uchache wa majivu, makaa ya mawe yanakuwa tayari kuchukuliwa na mteja, ambapo gari hukaa eneo maalum, kisha makaa hayo ya mawe yanashuka moja kwa moja hadi kwenye tela la lori. Uchimbaji mwingine wa makaa haya ya mawe ni ule wa chini ya ardhi. Huu ndio uliokuwa unatumika tokea kiwanda hiki kilipoanzishwa mwaka 1988. Kiberenge kinatumika kuwafikisha wafanyakazi eneo la chini ya ardhi au underground. Chini ya ardhi, shughuli za uchimbaji zinaendelea kama kawaida. Hewa safi na mazingira rafiki yanatoa nafasi ya wafanyakazi kufanya kazi bila tabu. Kiwanda hiki cha Kiwira kinachozalisha makaa ya mawe tani 60 kwa saa kilianza kujengwa wakati wa utawala Mwalimu Julius Nyerere. Kwa sasa kinasimamiwa na Shirika la Madini la Taifa STAMICO. Mchango wa Mwalimu Julius Nyerere unaonekana dhahiri katika kiwanda hiki.
Mgodi huu kimsingi, tafiti zilifanyika katika miaka ya 70. Manake utafiti wote na hata lile wazo zima lilitokana na serikali ya Mwalimu Nyerere kipindi hiko. Na hata unavyoona anavyotoka madarakani mpaka 85 ndio ujenzi umeanza. Kwa hiyo hata majengo yote mengi ambayo unayaona hapa ni majengo ambayo yalikuwepo kipindi hicho. Kwa hiyo kimsingi wazo na nia ya Mwalimu Nyerere ilikuwa ni kuona kwamba makaa mawe au madini ambayo tunayo yanufaishe wananchi. Na ndio maana hata mradi huu ulivyojengwa tu moja kwa moja pia ukawa umewekwa mtambo wa kuzalisha umeme, ambapo umeme ambao ulikuwa unahudumia wilaya zinazozunguka. Kwa hiyo ilikuwa ni chanzo kikuu cha nishati kwa wilaya hizi, lakini viwanda vingi sana kipindi hicho kama ni Mgololo, Mbeya Cement, vyote walikuwa wanatumia nishati hii. Kimsingi sasa hivi tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita, manake imezidi kuweka nguvu sana katika mradi huu. Ukiangalia kwa sasa hivi tayari tumepata mitambo mipya ambayo muda wowote inaweza ikafika. Mtambo manake ni crusher kubwa lenye uwezo wa kusaga tani zaidi ya 200. Pia tumepata mitambo kwa maana excavator, tumepata wheel loader, tumepata malori. Kwa hiyo vitendea kazi tumepata, lakini vile vile ukiangalia kwa sasa hivi ajira zinakuwa ni nyingi. Wafanyakazi wa hapa hapa mgodini wamekuwa ni wengi, wale watu wa huduma ni wengi, malori yanayokuja kuchukua mzigo na kuondoka imekuwa ni nyingi. Kwa hiyo kwa makisio tunaweza kuona kwamba hata kwa mwezi zaidi ya watu 200, 300 wanakuwa wananufaika na ajira za moja kwa moja au sio za moja kwa moja kupitia mgodi huu.
Tanzania imejaliwa pia kuwa na madini ya kimkakati, madini ambayo kwa sasa yameanza kuwa na soko kubwa kutokana na mwelekeo wa dunia wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Miongoni mwa madini hayo ni madini ya kinywe au graphite kwa lugha ya Kiingereza. Madini haya yanapatikana kwa wingi Morogoro na wilaya ya Ruangwa, Lindi. Shughuli za ujenzi wa mgodi utakaochakata madini haya unaendelea katika kijiji cha Matambarale, Ruangwa, Lindi.
Madini ya kinywe yanapatikana Tanzania kwa kiasi kikubwa, lakini kwa eneo hili limeonekana kuwa lina madini yenye ubora wa juu zaidi ambayo inashindana na sehemu nyingine duniani ambazo kwa upande wa viwango vya ubora. Na madini haya yana faida nyingi of course. Kwanza madini yenyewe yanatumika kwenye utengenezaji wa betri, ambapo sasa hivi kama tunavyofahamu dunia inajaribu kuhama kutoka kwenye matumizi ya mafuta ya petroli na diesel kuelekea kwenye kutumia magari ya umeme zaidi. Kwa hiyo soko kubwa la madini haya ni kwenda kwenye utengenezaji wa betri. Lakini haishii kwenye betri tu. Penseli tunazozitumia, ile roho nyeusi tunayoiona pale actually ni madini ya graphite yenyewe, haya ndio kinywa chenyewe kile. Madini haya pia yanatumika kama lubricant, kama kilainishi Kwenye maeneo yenye joto kali. Kwa mfano ukitembelea viwanda vya sementi, maeneo yote yale ambayo yanazalisha joto kwa wingi sana, wanaweza wakatumia graphite. Lakini graphite pia inatumika, madini haya ya kinywe pia yanatumika kwenye utengenezaji wa rangi ambazo ni hazikamati moto, kwa maana heat resistant paints.
Duniani hivi sasa kuna kampeni inaitwa Net Zero Emission. Ifikapo mwaka 2050, malengo makuu ya dunia ni kupunguza uchafuzi wa hali ya hewa kupitia hewa ya ukaa. Kwa hiyo wanasema kwa Kiingereza ni transition kutoka katika fossil fuels kwenda katika low carbon energy, katika nishati safi ambayo haileti changamoto katika mazingira. Na kupitia mkakati huo, hivi sasa nchi nyingi sana zimeanza kuzuia matumizi ya hasa magari ambayo yanatumia petroli na diesel ambayo yamekuwa yanachangia sana katika uchafuzi wa hali ya hewa. Kwa mwelekeo hivi sasa ni matumizi ya gari ya umeme ambayo betri yake inatengenezwa kwa kutumia madini ya kimkakati ya graphite au madini kinywe. Sasa huo ndio mwelekeo wa dunia hivi sasa. Kwa hiyo madini haya ya kimkakati yanakwenda katika kuziba ile pengo ambalo litaachwa na matumizi ya nishati ambayo imekuwa ikichafua mazingira na hali ya hewa, na ndio maana mahitaji yake yamekuwa makubwa sana. Sisi kama Tanzania hivi sasa tunaandaa na kuja na mkakati maalum wa kushughulikia masuala ya madini mkakati na madini muhimu, kwa sababu tunajua kwa sasa mahitaji ya madini haya duniani ni tani milioni 10, lakini ikifika mwaka 2050 mahitaji yanafika mpaka tani milioni 150. Tanzania tumebarikiwa kuwa na madini haya ikiwemo nickel, ikiwemo cobalt, lakini ikiwemo pia manganese, copper. Kwa hiyo tunaamini kwamba tukifanya ule utafiti wa geoscience ambao tunausema wa kuweza kupiga picha na kufahamu sifa za miamba yetu tulionayo, ni rahisi pia sisi Tanzania tukishajua kwamba tuna madini mkakati kwa kiwango gani, itakuwa ni rahisi kufahamu nafasi yetu katika mahitaji ya dunia ikifika mwaka 2050 itakuwa ni yapi. Na utajiri hivi sasa unahamia kwenye madini haya ya kimkakati. Kwa na sisi katika mikakati yetu pia tunahakikisha kwamba tunajiimarisha vizuri, na ndio maana unaweza ukaona hivi sasa Mheshimiwa Rais kama ulivyosema alishuhudia mikataba hiyo ikisainiwa na ametupa pia maelekezo tuhakikishe kwamba shughuli hizi zinaanza mapema, na kama kuna mkwamo wote tuukwamue ili uwekezaji huu uanze, kwa sababu ndio mahitaji ya dunia na dunia ndiko ambako inaelekea. Na bahati nzuri Mwenyezi Mungu ametujalia madini hayo mkakati na madini muhimu yanapatikana hapa nchini. Kikubwa tu ni kupata taarifa sahihi, yanapatikana wapi, kwa wingi gani, na hiyo ndio itakuwa sehemu ya utajiri wa Tanzania ifikapo mwaka 2050.
Mchango wa sekta ya madini katika pato la taifa katika robo ya tatu ya mwaka 2022 2023 ni asilimia 9.6. Ukuaji wa pato linalotokana na madini unaelezwa pia umetokana na mchango wa wachimbaji wadogo wa madini ambao kutokana na uwepo wa sheria rafiki na elimu kutolewa kwao, mchango wao umekuwa kwa kiasi kikubwa. Wachimbaji hawa wadogo kwa upande wao wanasema bila juhudi za Mwalimu Nyerere, sekta ya madini isingeweza kuwanufaisha kama ilivyo kwa baadhi ya mataifa mengine ya Afrika.
Mchango wake mkubwa wa baba wa taifa Mwalimu Nyerere, kwanza tunashukuru Mungu kwa sababu alitupa tunu ya kiongozi wa kwanza ambaye ni mzalendo. Hakuwa na tamaa ya kujilimbikizia mali. Kwa hiyo baba wa taifa kwenye haya madini ana mchango mkubwa kwa sababu aliyatunza kwa vizazi vyetu na vijavyo, kwamba hakuweka walowezi kuja kuya exploit yale madini au kuuza vile vipande ambavyo vinasadikika vina madini kwa wageni. Kwa hiyo baba wa taifa amechangia kwa sababu ya uzalendo wake, kwamba tuyatunze mpaka pale Watanzania wanapoweza kujitambua na kuweza kuyachimba wenyewe.
Mchango wa Mwalimu Nyerere kwenye sekta ya madini, mchango wake ni mkubwa sana. Ukubwa wa Mwalimu Nyerere, mchango wake unakuwa mkubwa kwa sababu gani? Kwanza alivyosimamisha makampuni yaliyokuwa akichimba wakati huo. Nafikiri kwa mara ya mwisho kuchimba ilikuwa mwaka 67. Kwa hiyo na alipotoa tamko kwamba bado Watanzania hatujaelewa Nini tunakifanya? Ni neno zito sana. Kwa hiyo tunapozungumzia mchango wa Mwalimu Nyerere ni mkubwa kiasi gani kwenye sekta ya madini? Ni mkubwa kwa sababu ya kutunza yale maeneo. Yale maeneo angesema kwamba yaendelee kuchimbwa kama ilivyokuwa hapo awali. Leo hii nasikitika kwamba Watanzania hata dhahabu tungekuwa tuijui na madini mengine, lakini kwa busara zake alivyoamua kwamba madini yatunzwe na wale waliokuwa wakiyachimba bila Watanzania kuelewa waondoke wayaache, ni jambo kubwa sana alilolifanya, na leo hii tunajivuna. Leo hii tunasema madini ni hazina, madini ni moja ya zao la kimkakati. Hiyo ni faida moja kubwa sana, na vijana wengi sasa hivi wanakwenda kwenye vyuo wanajifunza madini. Wanapojifunza madini sasa tunaendelea kuwa na uelewa.
Mazingira wezeshi na rafiki katika sekta madini yaliyowekwa na muasisi wa taifa hili Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere na kusimamiwa na marais wengine akiwemo rais wa sasa Dr. Samia Suluhu Hassan yanatoa mwanya kwa wawekezaji wazawa kujitokeza zaidi na kuwekeza katika miradi mikubwa ya madini. Hiki ni kiwanda cha kusafisha na kuiongezea thamani dhahabu kilichopo Geita. Mmiliki wa kiwanda hiki ni Sara Masasi, mzawa, ambaye anachukua nafasi hii kumpitisha waziri wa madini Anthony Mavunde, viongozi wa wizara akiwemo katibu mkuu Eri Mahimbaji pamoja na mbunge wa Geita mjini Constantine Kanyasu kujionea uwekezaji mkubwa alioufanya wa kusafisha na kuiongezea thamani dhahabu, na hatimaye dhahabu hiyo safi na kamili inapatikana tayari kwa kumfikia mteja. Huu ni uwekezaji mkubwa katika kiwanda hiki kinachoweza kusafisha dhahabu kilo 600 kwa siku. Maono na fikra za Mwalimu Nyerere kutaka madini yasitishwe kuchimbwa hadi Watanzania wenyewe waweze kuyasimamia yanajidhihirisha pia katika kiwanda hiki.
Kwa kifupi, GGR, maana ya GGR kuanza hii kazi ilikuwa kutengeneza mabadiliko makubwa katika sekta ya madini. Maana yake nini? Kwamba kila dhahabu itakayochimbwa lazima ipite kwenye refinery ili ku add value, kuongeza thamani. Na Mheshimiwa Rais wetu mpenzi mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa akiliongelea hilo, kuongeza thamani. Nchi zote sasa zimeamua kuongezea thamani kwenye madini yao, na sisi ni part ya hiyo kuongeza madini thamani. Sisi kama GGR sasa tuko tayari. Tuko tayari kufanya kazi na large scale miners na medium scale miners pamoja na small scale miners. Na wewe umeona, sitaki kupotezea muda wako, lakini tuko tayari. Na tumeithibitishia serikali ikiwemo na wizara yako kwamba uwezo wetu wa kusafisha dhahabu ya serikali tumefanya na tumeifikisha Bank of England.
Kwanza nishukuru sana serikali, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Niseme kutoka moyoni, maamuzi ya serikali ya kuruhusu uwekezaji mkubwa na uwekezaji wa kati yamebadilisha sana maisha ya Watanzania. Yaani mimi nakaa Geita, Geita yangu hii ukiona chochote kinafanyika kina uhusiano na dhahabu. Hapa hakuna mashamba. Na zamani sana kanda ya ziwa tulikuwa tunajivunia samaki na pamba, hakuna tena. Sasa tumebakiza dhahabu. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali kwanza kwa kuwa na sera ambazo zinaruhusu wazawa kumiliki uchumi wa nchi. Lakini la pili, yani tumerahisisha ufanyaji wa biashara kiasi kwamba mitaji inaweza kuingia na kutoka. Kwa hiyo wale ambao kwenye field hii wanaweza kufanya biashara yao bila wasiwasi. Kwa hiyo labda tu jambo la msingi kabisa hapa, kama ambavyo tulimuomba jana Mheshimiwa Waziri, wachimbaji wengi wadogo bado wanachimba kwa kubahatisha. Bado tunachimba kwa kubahatisha. Na kwa sababu tumeshaona kwamba hii sasa ndio inayotuongezea, inayoongoza kwa forex. Sasa hivi, zamani tulikuwa ni utalii, sasa hivi ni madini. Karibu 52% ya forex inatoka kwenye madini. Sasa kwa kuwa tumegundua hilo, mimi nilikuwa nafikiri jambo moja kubwa lifanyike kwenye kupata taarifa sahihi za miamba ili kurahisisha uchimbaji. Na sasa madini mengi yanabaki chini. Ikitokea lash, watu wanakimbizana na madini nini, wanaondoka. Kumbe wameacha madini chini, alafu nchi inakula hasara.
Ilikuwa ni ndoto ya Mwalimu Nyerere ya madini yahifadhiwe hadi pale Watanzania wapate elimu na uzoefu wa madini yao. Kwa sasa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anaweka mazingira rafiki kwa wawekezaji wa ndani na nje kuwekeza katika sekta hii kwa manufaa ya Watanzania. Msimamizi mkuu katika hili kwa niaba ya serikali ni Waziri wa Madini Anthony Mavunde, ambaye anasimamia dira ya madini ya 2030. Madini ni maisha, madini ni utajiri.
Ni kweli tunayo maono tunayaita Vision 2030, madini ni maisha na utajiri. Mwaka 2030 inasimama kwa mwaka ambao tumejiwekea malengo kwamba ukifika mwaka huo basi tuwe tumefanya utafiti wa geoscience katika nchi yetu ya Tanzania kufahamu sifa ya miamba ili kupata taarifa za awali za viashiria vya madini ili iwe rahisi kuendelea na shughuli za uchorongaji na baadaye kuweza kujua ni madini kiasi gani kama nchi tunayo. Kwa hivi sasa eneo ambalo limefanyiwa utafiti wa kina kabisa kwa kutumia teknolojia ya High Resolution Airborne Geophysical Survey ni 16% tu ya QDS 322 ambazo tunazo nchini Tanzania. Kwa eneo letu lote la Tanzania tumefanya kazi hii kubwa katika 16% tu, na 16% hii ndio mchango mkubwa ambao inautoa sasa kwenye sekta ya madini. Kwa hiyo tunaamini kwamba tukiongeza nguvu kidogo kwenye eneo la utafiti, tukaenda mara tatu mara nne zaidi ya hapa, nchi yetu hii itapaa kiuchumi, maisha ya watu wetu yatabadilika, lakini pia fursa zitaongezeka na nchi itaneemeka sana na sekta hii ya madini. Na ndio maana tumekuja na mkakati huu kwamba ifikapo mwaka 2030 tu tumefikia malengo hayo, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mtangulizi wangu Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu alishaianza kazi hii akaifanya vizuri sana. Tulishaanza mazungumzo na baadhi ya kampuni kutoka Hispania, kampuni ya Excalibur ambao wameonyesha nia ya kushirikiana nasi katika kurusha ndege kupiga picha, lakini vile vile tumepata kampuni nyingine ambazo ziko tayari kufanya majaribio au wanaweza wakaanza mapema zaidi kuliko Excalibur, ambao tutarusha drone kwa ajili ya kupiga picha na kufahamu sifa ya miamba tulionayo na viashiria vya madini, na baadaye tutaenda katika zoezi la pili la exploration, kwa maana kuendelea na uchorongaji na kuweza kufahamu kabisa kwamba tuna madini kiasi gani katika maeneo ambayo tutayafanyia utafiti. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais katika mikakati yake na mipango yake ni kuona kwamba tunakamilisha kufanya swala la utafiti ili tujiridhishe na tuwe tuna taarifa sahihi na taarifa ambazo pia zitasaidia wachimbaji wadogo na wachimbaji wakubwa pia kupunguza migogoro isiyo ya lazima. Leo wachimbaji wadogo wengi kwa kukosa taarifa wanachimba bila kuwa na malengo, wanapoteza nguvu zao, wanapoteza fedha zao nyingi sana. Na njia pekee ya wao kujikwamua ni kukimbilia katika maeneo ambako kuna wachimbaji wakubwa ambao wameshafanya exploration, wana taarifa. Kwao kule inakuwa salama zaidi kuliko kujichimbia. Kwa hiyo imekuta pia inaleta msuguano kati ya wachimbaji wakubwa na wadogo. Lakini ukishakamilisha kufanya kazi nchi nzima, hata mchimbaji mdogo pia atakuwa na taarifa ya maeneo ambayo anafanya kazi yake ya uchimbaji. Kwa hiyo tutakuwa tumemaliza changamoto kwa kiwango kikubwa sana, kama sio kuiondoa kabisa.
Tanzania inaadhimisha miaka 24 tokea kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere. Ameacha alama katika sekta ya madini. Fikra na maono yake kwa sasa yanajidhihirisha kwa vitendo.
Mwenye kipaji cha ukarimu Julius Kambarage Nyerere si kama tu ni kiongozi mkuu wa mapinduzi, bali pia ni mwalimu na baba mwenye kipaji cha ukarimu. Julius Kambarage Nyerere si kama tu ni kiongozi mkuu wa mapinduzi, bali pia ni mwalimu na baba mwenye kipaji